Yes, kwenye swala letu la football knowledge sasa tunakuja tunazungumzia content inayohusiana na transition ama turnovers. Najua utakuwa umelisikia hili neno mara nyingi sana, lakini unajiuliza maana yake ni nini? Transition na turnovers hivi ni vitu ambavyo vinafanana sana. Tukianza na hili neno turnovers. Turnovers ni muda ambao timu iliyokuwa inakaba ina win ule mpira. Hiyo ndio maana ya turnover, kwamba ule mpira unahama umiliki kutoka timu A kwenda timu B. Halafu transition sasa ni ule muda ambao wewe unavyokuwa unashambuliwa unaligeuza sasa lile shambulizi kutoka kuwa shambulizi ambalo wewe unashambuliwa kwenda kuwa wewe sasa ndiye unayeshambulia. Na mara nyingi transition inaonekana kwenye counter attacks, kwamba muda ambao timu A inashambuliwa, muda ambao inafanya sasa kitu cha kwanza ambacho ndo turnover, ina win ule mpira then inafanya transition kwamba kutoka kwenye kushambuliwa kwenda kwenye kushambulia. Hiyo ndo maana kubwa ya turnover na transition. Kwa hiyo transition inaanzia kwenye turnover. Turnover kama nilivyosema, yenyewe ni unaochukua ule mpira kutoka kwenye timu A unauweka kwenye timu yako, then unaanza kufanya transition kwamba ulikuwa unashambuliwa, wewe sasa ndio unaligeuza sasa, wewe ndio unakuwa timu inayoshambulia, halafu yule mpinzani wako anakuwa timu inayoshambuliwa. Bana, hiyo ndio content yetu leo kwenye Football Knowledge. Tukutane hapa hapa kwa ajili ya contents nyingine za Football Knowledge.